Serikali kupitia shirika la reli tutachukua gharama zote kutibiwa kwao mpaka watakapopona.
Kuangalia mkono hauna kazi, wala hata sielewi kwanza ilikuwaje. Nikiangalia hivi naona vitu vimesimama. Sasa ni vitu gani hivi?
Ni jambo la ajali limetokea. Kama nilivyosema, tunashukuru Mungu kwamba hatujapoteza maisha ya mtu yeyote. Kwa hiyo tutafanya investigation, na investigation tunafanya kwa lengo kubwa la kwanza kujua chanzo.
Nashikilia kichwa kimekuwa. Yaani niliruka kwenye siti hii nikarukia siti ya pili. Kuja kujikuta kitu kimepasuka.
Huduma zote zisharudi, njia yetu inapitika, treni zetu zinaendelea kupita.
Kwa jinsi ambavyo tumeongea na mtaalamu daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa, anasema wote watahudumiwa hapa hapa. Uwezo tunao.
Ni taarifa kutokea mkoani Kigoma baada ya ajali ambayo ilitokea jana ya treni iliyotokea Uvinza mkoani Kigoma. Leo mkurugenzi mkuu wa shirika la TRC Masanja Kadogosa amefika hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni kwa ajili ya kuweza kuangalia majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali hii, ikiwa ni jumla ya majeruhi wanne ambao mpaka sasa hivi wako katika hospitali hii. Lakini kubwa zaidi ambalo amezungumza mkurugenzi huyu wa TRC, amesema matibabu yote ya kuhusisha ajali hii hasa hasa kwa wale ambao wamepata majeraha, serikali itaweza kugharamia na kuweza kutatua matatizo ambayo pengine wao wangezidi pengine wakatumia pesa zao, lakini serikali itaweza kutoa matibabu na mambo mengine kuhusiana na wagonjwa hao. Lakini leo hii Masanja Kadogosa anazungumza hapa kwenye Ayo TV na millardayo.com baada ya ajali ya treni ambayo ilitokea jana Uvinza na kusababisha zaidi ya majeruhi 70 ambao walikuwa katika treni ilikuwa ikielekea jijini Dar es Salaam.
Nashikilia kichwa kimekuwa. Yaani niliruka kwenye siti hii nikarukia siti ya pili. Kuja kujikuta kitu kimepasuka. Kuangalia mkono hauna kazi, wala hata sielewi kwanza ilikuwaje. Nikiangalia hivi naona vitu vimesimama. Sasa ni vitu gani hivi? Sielewi. Baada ya hapo walininyanyua wakwe zangu, hakuna cha Mungu ndani ya gari. Wako wameninyanyua, misaada mikubwa tu imefanywa kwa watu wote mpaka kufika chini. Yaani kwa watu tunavyoeleza, kwa kweli hospitali imetupokea sana, imetupokea vizuri na tumeshughulikiwa vizuri bila changamoto yoyote ile.
Kwa jina naitwa Hamida Hamza, nilipata ajali ya treni. Tulipokuwa njiani, tumetoka Kazuramimba, kufika poli la Kazuramimba na Uvinza, nilishtuka hivi treni imeshaanguka, maana nilikuwa nimelala. Niliumia mgongoni na mbavu na kifuani.
Hali yako ikoje tofauti na jana? Jana na
Naendelea vizuri japo maumivu bado makali, lakini namshukuru Mungu. Nilipimwa, nilikuta sijavunjika popote.
Watu ambao walipata majeraha au walipata maumivu zaidi ya almost 60, lakini mpaka sasa unavyoona kuna watu wanne wako hapa hospitali yetu hapa ya Kigoma, lakini Uvinza kuna watu 6, na wote kwa ujumla sisi tunashukuru kwamba wanaendelea vizuri sana. Lakini kama nilivyosema nilivyokuwa nazungumza na wagonjwa, serikali kupitia shirika la reli tutachukua gharama zote kutibiwa kwao mpaka watakapopona. Lakini baada ya kupona, najua wengine watakuwa wanaenda Dar es Salaam, tutachukua gharama za kuwasafirisha mpaka majumbani kwao. Ni jambo la ajali limetokea. Kama nilivyosema, tunashukuru Mungu kwamba hatujapoteza maisha ya mtu yeyote. Sasa imetokea ajali, utaratibu ni kwamba lazima tuangalie chanzo ilikuwa ni nini. Si vyema kuzungumzia kuanza kuhisihisi. Nafikiri tutakapofanya utaratibu wa uchunguzi ambao umeshaanza tangia jana, kwa sababu jue njia tumefungua usiku. Treni ya abiria ya Deluxe imepita usiku. Kwa maana ya huduma zote zisharudi, njia yetu inapitika, treni zetu zinaendelea kupita, lakini uchunguzi utaendelea. Kwa sababu jue pale tuliweka mabehewa yale yaliyopata ajali pembeni, tutaanza kuyainua leo. Baada tukishapata chanzo tutawajulisha. Kwa sababu ni kitu cha public hiki, sio kitu ambacho kinakuwa ni confidential. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana kama mkurugenzi wa shirika la reli, kwa niaba ya uongozi lakini vile kwa bodi, ni kwamba sisi kama shirika la reli tunachukulia mambo ya usalama kwa hali ya juu sana, na tuna reli yetu ya zamani, lakini tuna reli yetu hii ya kisasa ambayo mwendo wake ni mkali zaidi.
Kwa hiyo tunachukulia mambo ya usalama kwa hali ya juu sana, na unapoona hata kama tunapopata ajali hatupati casualty wengi zaidi, ni kwa sababu kuna tahadhari huwa tunazichukua. Tunapoona kwamba pengine kuna kitu ambacho tunahisi kuna vitu ambavyo tunachukua control za ndani. Kwa hiyo tunafanya investigation, na investigation tunafanya kwa lengo kubwa la kwanza kujua chanzo, lakini la pili kuzuia jambo lile lisijirudie, na kuchukua tahadhari zaidi. Ujue sisi unapoona treni moja inapita, whether ni SGR au ni treni za kawaida. Kwa mfano kama mpaka inapata ajali kuwa na watu 571. Lakini mpaka inafika Dar es Salaam inafika na watu zaidi ya 1000. Kwa unapoona treni yetu inapita ujue kuna watu zaidi ya 1000 humo ndani kule. Whether hiyo ni SGR. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba dhamana kubwa tuliopewa na taifa au tuliopewa na Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wenzetu, tuna dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wenzetu wanaosafiri kwa ajili ya shughuli mbalimbali wanafika salama wanakokwenda. Kwa hilo nafikiri ndio kitu ambacho ni muhimu sana kuhakikishia Watanzania kwamba kama shirika la reli tunachukua tahadhari zote. Ajali zinatokea, ni accident, lakini muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba hazijirudirudi tena, na ndio maana tunafanya huo uchunguzi.
Lakini serikali ya mkoa ikiongozwa na Mheshimiwa Tobias Andengenye, mkuu wetu wa mkoa wa Kigoma, ilichukua jukumu la haraka sana kushirikiana na wenzetu watumishi wa shirika la reli. Kamati ya usalama yote ya mkoa ilienda kwenye tukio, kamati ya usalama ya wilaya husika Uvinza ilikuwa kwenye tukio, lakini mganga mfawizi wa mkoa na mganga wa wilaya ya Uvinza walichukua jukumu la wale wote majeruhi pale kupata matibabu katika hospitali yetu ya Uvinza. Na kama ambavyo tuko hapa hospitali ya rufaa ya Maweni, baadhi ya wagonjwa waliletwa hapa watano, na kwa kweli niendelee kushukuru sana serikali imechukua majukumu ya kuamua kuwatibu, yani gharama zote za kuwatibia hawa waliopata majeruhi wanatibiwa na gharama za serikali wote mpaka na chakula. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote atakayetumia gharama ya hela yake. Serikali inachukua jukumu, serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni maelekezo kwa namna ambavyo tunawafikia wananchi tunaowahudumia kila siku. Sasa leo hii tumewaona hawa wanaendelea vizuri, walioko humu, mmoja alisharuhusiwa, wako wanne, wakati wote wataruhusiwa kuanzia sasa, lakini bado serikali inawaangalia kwa karibu, na nyie ni mashahidi, mmeweza kuona tunavyowafuatilia hatua kwa hatua.
Hapa tuko Uvinza, tulikuwa Kigoma Maweni. Kwa hapa tuko hospitali ya Uvinza ya wilaya, na eneo la ajali sio mbali sana kutoka hapa. Lakini kama ulivyosikia kwa taarifa kwa daktari wetu ni kwamba wagonjwa watatu nafikiri wana discharge na watatoka hapa tuwapeleka station yetu ya Uvinza hapa. Treni yetu nafikiri inatoka Kazuramimba. Kwa hiyo baada kama saa moja nayo itakuwa imeshafika hapa ili waendelee na safari. Lakini tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama nilivyosema hatujapata, haijatokea kwamba ikatokea kuna kifo. Na inavyoelekea sasa hivi kwa majeruhi ambao wako hospitali yetu ya Maweni, nafikiri mmoja atatoka. Lakini hata hapo tumekubaliana na daktari kwamba hao ambao wanaenda sio kwamba wana hali mbaya, lakini unafikiria kwamba kutokana na situation unayoiona baada ya kupita asubuhi ni vyema wakapata mtu ambaye yuko more specialized, kwa madaktari ambao wako specialized zaidi. Kwa hiyo wataangalia hali yao, watashauriana kama kutokuwepo na ulazima pengine kupeleka hospitali yetu ya Muhimbili ya mifupa, bado shirika la reli litagharamia vitu vyote vile, au serikali kupitia shirika la reli itagharamia vitu vyote, na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba majeruhi wote lazima tuhakikishe kwamba tunawaangalia mpaka watakapokuwa wamesha afya yao imetengemaa. Kwa hiyo sisi tunatimiza wajibu. Kwa hiyo nilivyozungumza na daktari hapa, nafikiri watakapofika kule nizungumza na daktari vile vile kama kuna ulazima na wanaona kwamba kuna ulazima lazima mtu apate rufaa kupeleka nini, kumpeleka Muhimbili, basi tutafanya arrangement zote za kuhakikisha kwamba anafika Muhimbili.
Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa ameweza kufika tena hapa katika hospitali ya wilaya ya Uvinza. Kubwa zaidi ni kuja kuwatazama majeruhi ambao Walikuwa wamepata ajali siku ya jana, na hapa wapo majeruhi 6, na kubwa zaidi akisisitiza kwamba hawa wote na wale wa jana watatibiwa kwa gharama za serikali, ikiwa ni swala la matibabu pamoja na usafiri sehemu ambapo walikuwa wanaenda. Hiyo yote serikali itagharamia. Lakini jambo lingine ambalo wamesisitiza ni kuhusiana na uchunguzi wa tukio hili ama ajali hii unaendelea. Uchunguzi ukikamilika, basi taarifa kwa umma watajuziwa, wataambiwa kuhusiana na tukio zima ambalo pengine lilisababisha ajali ama kitu gani ambacho kilipelekea mpaka ajali ikasababishwa na treni. Mimi naitwa Ali Dreams TZA wa AyoTV na Millardayo.com.